Bwana, as you know, leo ni birthday ya Mwijaku na inafanyika kule Kigamboni ambapo nyumba yake amejengea huko, na leo rasmi anaizindua nyimbo hiyo. Baadhi ya mastaa wengi aliwalika, lakini moja kati ya watu ambao wamewasili sasa hivi nyumbani kwa Mwijaku ni Harmonize. As you can see kwenye hiyo video, amewasili na Ibra. Sasa baada ya kufika hapo imekuwa kama surprise kwake kutokana na ule mjengo ambao Mwijaku alianza kuposti toka asubuhi. Moja kati ya mwandishi wa habari kutoka Tanzania aliposti hiyo clip kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wengi sana wametoa maoni yao tofauti tofauti. Wanaitwa Robi anasema sasa kama chawa kajenga, bosi Makonde bado anapanga tu, hii inaitwaje? Huyu anaitwa master_promo anasema noma sana. Huyu anaitwa John anasema katisha sana, hongera sana kwake, nimeamini uchawa unalipa. Huyu anaitwa Mfinanga anasema hongera sana Mwijaku, nilikuwa na kudharau lakini leo nakuheshimu sana, kujenga sio kazi rahisi. Huyu anaitwa Jennifer anasema ila Mwijaku ndio maana Manara kagoma kwenda na imoja kucheka. Huyu anaitwa Jennifer anasema majirani leo kazi wanayo, ila ni raha sana kukaa karibu na mastaa kwa sababu shughuli kama hizi ni rahisi sana kuwaona. Hongera sana Mwijaku, Mungu akuzidishie. Unaitwa Coxi anasema cha wajanja sana, ila Harmonize kwa kujitoa kwa Mwijaku anajitoa sana. Sijajua kwa nini kuna muda Mwijaku anampondea Harmonize, anamsifu Diamond. Unaitwa Jeshi anasema mmetisha sana, mwenye msitu wake kaingia tembo, akamalizia yao yao. Unaitwa Gai anasema nchi ya vituko hii, yani nyumba tu kaeka kibao, sijui ingekuwaje angenunua ndege. Unaitwa Stai anasema mwishowe waandishi wa habari wavunje geti, maana hawa wana vilanga usikute hata hawajaalikwa. Huyu anaitwa Fogo anasema DC wa Insta leo kaamua kuchukua kijiji chake Instagram. Huyu anaitwa Messi anasema mbona kajenga msituni bebi, naogopa. Huyu anaitwa Mani anasema makubwa haya. Huyu anaitwa Ashraf anasema Harmonize naye aige mfano kwa Mwijaku, kila siku anapanga tu ela anamalizia kwa Kajala. Huyu anaitwa Kimu anasema ila Mwijaku bwana. Huyu anaitwa Asiupo anasema Kigamboni sehemu gani kajengea tafadhali, anayejua na mimi niko Kigamboni niende kwenye shughuli, maana naweza nikajifanya tu mwandishi kwa sababu naona panaingilika kirahisi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamezitoa kupitia kile ambacho kinaonekana kwenye video. Harmonize amewasili na shughuli bado inaendelea. Wewe mtazamaji wa Manara TV, kuwa karibu na page ya Manara TV kukuletea story nzima ambayo itakuwa inaendelea kwenye uzinduzi wa sherehe ya nyumba ya Mwijaku. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.